800 meters is my favorite.
Mbio za mita 800 nazipenda sana.
That's what I'm best at. Maria Mutola, she's a queen of 800 meters.
Maria Mutola alifanya mambo mengi katika riadha.
I looked up to her, I'm trying to follow the footsteps.
Ananishawishi sana.
So she's my idol, she's my role model.
Anawakilisha kila kitu ningependa kuwa katika riadha.
So she's everything that I've ever imagined. Germany, because I won my first title in Berlin in 2009.
Ujerumani, kwa sababu nilitwaa taji langu la kwanza la dunia jijini Berlin mwaka wa 2009.
Basketball was called this crazy movement, the dunks, the blocks, the fouls, errors, the emotions, how the players react through the referees and stuff like that.
Mpira wa kikapu, kwa sababu una umbwembwe nyingi, mpira wa kutumbukiza kinyumenyume na hamasa wanazoonyesha wachezaji, mambo kama haya yananifurahisha.
Crazy moments. Instagram is the best because I get to post my beautiful pictures, the quotes.
Instagram, kwa sababu naweza nikaweka picha zangu, picha za kocha wangu. Hivyo ndivyo ninawasiliana na ulimwengu bila hata kusema chochote.
That's how I communicate with the world without saying anything. I just post the code, I post my picture, the picture says it all. So yeah, Instagram. Because I'm untouchable.
Huwezi kunipiku katika mbio kwa urahisi, kwa hivyo mimi ni hatari sana kwa wapinzani wangu.
My motto is more for I'm a danger to my opponents, how I inject my last 200, it's something like if you mess with a cobra, you die.
Kasi yangu katika mita 200 za mwisho ni ya kutisha. Ni kama vile kusema, ukimchezea kobra, atakuangamiza.
So I believe in that. So yeah, cobra is because I'm quite fast in my last 200, so the injection.
Kobra kwa sababu ya kasi yangu katika kumaliza mita 200 za mwisho ni kama mwasho wa kobra.